Shujaa hapa. Shujaa ni kama tunarejea ama haturejei? Tunarejea ama mambo vipi bro? Maanake unaona tulipiga Afrika Kusini ilikuwa alama 17-12 ndio tukapata tiketi ya kwenda Olimpiki, lakini kitu watu wajue ni kwamba lazima tucheze ile inaitwa Challenge Cup ndio tuweze kurudi kwenye msururu wa HSBC. So tutarejea nini kuhusiana na Shujaa? Tutarejea ama namna gani?
Kurudi tunarudi, angalia mwanzo mazoezi wanafanya yako vizuri. Angalia tiketi ya kuingia Paris tunayo tayari, kuenda tunaenda. Na angalia ni mwamko mpya, angalia shirikisho la raga hapa Kenya linafanya mambo makubwa, wanahakikisha kwamba Shujaa wanapata kila ambacho wanahitaji.
Shujaa maraundi tutarajie nini?
Kwanza uongozi mpya chini ya Sasha Mutai ambao wamechaguliwa awali mwaka huu, mwanzo wa mwaka huu, wameonyesha kuwa pia wana nia ya kuendeleza raga nchini, haswa baada ya kushushwa ile msururu wa raga duniani kwa maana HSBC. Tumeona pia wale wadhamini wameanza kurejea katika mchezo wa raga. Tumeona michezo kama Safari Sevens zikiweza kurejea baada ya muda mrefu. Kwa hiyo inamaanisha kwamba kuna wale wachezaji ambao pia ni wachanga watapata nafasi ya kushiriki kwenye timu za taifa, na tumeona pia yule mkufunzi Kevin Wambua amekuja kwa mara ya kwanza na akatupeleka kule Paris.
And of course na selection ya squad, you have different squad kabisa.
Tukiangalia
Tunaona kina huyu jamaa anasoma Daystar, Odongo, kina Asati,
Odongo wakitamba sana, ndio. Kwa hiyo mimi nafikiri ni mwamko mpya, na ukiangalia pia jinsi ambavyo wachezaji wanacheza inamaanisha kwamba kuna malengo fulani ambayo wanayo, na lengo kubwa sana ni kurejea kwenye msururu wa raga duniani, manake Kenya kwa muda mrefu wamezoelewa kuwa HSBC. Kwa hiyo mimi nafikiri matumaini yapo hasa mwaka ujao, ili kupanga mikakati tu na kuendeleza mazoezi jinsi yalivyokuwa na mambo yatakuwa sawa. Mimi na imani kabisa na Shujaa.
Safi kabisa, tumezungumzia.